Msanii Harmonize amezidi kuingia kwenye headline zaidi kutokana na issue yake nzima ya kuweza kuondoka pale WCB, na kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize sasa hivi kuna uhalali kidogo ambao unaweza kuonyesha kwamba for real anataka kuondoka WCB.
Yeah, inakuwa ni kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa muda huo.
Sasa kitu ambacho kimewafanya mashabiki pia waweze kuona kwamba Harmonize anataka kuondoka pale WCB ni kutokana na yeye kuweza kumfollow Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Naam, imekuwa ni gumzo kubwa sana na ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram, hebu tuambie kidogo imekuwaje hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram?
Kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize ambaye alikuwa amewafollow baadhi ya mastaa, lakini Alikiba ambaye ana ugomvi mkubwa sana na Diamond Platnumz na hawapatani, lakini unapofanya interview na mmoja kati yao waga wanasema kwamba hawana bifu.
Ndio.
Sasa kiukweli tunafahamu WCB na King Music ni sehemu ambazo haziwezi kuishi sehemu, yani hawawezi kukutana na kufanya kitu kimoja.
Lakini pia hiyo inaweza ni kutokana na jinsi ambavyo pia mashabiki wamejitengenezea mazingira.
Yeah, of course inaweza ikawa hivyo, lakini ukiangalia kimuziki na harakati ambazo zinaendelea kwa Harmonize kumfollow mtu mzima Alikiba imekuwa ni moja kati ya alama ambayo inamuonyesha kwamba Harmonize kwa sasa hivi anaweza akaondoka pale WCB.
Ndio. Yawezekana kabisa, yani story ya Harmonize kujitoa WCB imekuwa ni kubwa sana. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja. Kuna siku ambayo ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz, ala ya Tanasha Donna pamoja na Mama Diamond Platnumz. Kama utakumbuka ilikuwa ni siku ya 007, si ndivyo?
Yep.
707 ilikuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Ilikuwa ni siku ile ambako Harmonize watu wakajiuliza sana, mbona Harmonize hatumuoni mwanzoni pale kwenye tukio? Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba alikuwa haonekani pale.
Yeah, of course Harmonize alichelewa kufika kwenye birthday hiyo hapo ambayo ilifanyika Mlimani City nchini Tanzania.
Kabisa. Sasa kwenye kufuatilia jambo lile tukajaribu kufuatilia, lakini kuna mtu wa karibu akaja kutuambia kwamba kwa nini Harmonize alikuwa amechelewa, na kwa upande wetu si hatukujua kama Harmonize angeweza kufika katika tukio lile. Na issue kubwa ilikuwa ni kwamba siku ile Harmonize alionekana akiwa nyumbani kwake maeneo ya Mbezi Beach, Dar es Salaam, akiwa na timu yake ile pale ya Konde Gang, lakini Harmonize alionekana akiwa anaimba nyimbo fulani hivi ya Alikiba ambayo ilikuwa inaitwa Rafiki Yangu, nyimbo ya kitambo kidogo.
Yeah, okay.
Design kama alikuwa amekubali sana ule wimbo na akawa anaimba kwa vibe kweli, yani watu wakaanza kujiuliza, tukaanza kujiuliza maswali, hivi kitu kama hiki kinawezekana? Kumbe Harmonize naye anaimba nyimbo ya Alikiba.
Okay, tunaweza tukasema kwamba uamuzi wa Harmonize kuweza kumfollow Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram unaweza kuthibitisha kuwa zile tetesi ambazo zilizopo kuwa yeye yuko mbioni kuweza kuachana na lebo ya WCB zinaweza kuwa na ukweli ndani yake. Kwa nini hakuna msanii yoyote ndani ya kundi la WCB ameweza kumfollow Alikiba kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini yeye pekee ambaye ni Harmonize mwenye kundi lake la Konde Gang ameweza kumfollow mtu mzima Alikiba?
Of course, lakini pia alipoulizwa manager wa Diamond bwana alizungumza, manager wa WCB alizungumza, Mkubwa Fella.
Ya Mkubwa Fella alikuwa na mengi ya kuzungumza,
Alizungumza akaambiwa, vipi mbona Alikiba kamfollow? Akasema kwamba hiyo bwana, unajua Instagram ni kitu chako wewe mwenyewe.
lakini mbali na kusema kwamba ni kitu chako wewe mwenyewe, tukirudi nyuma tukaenda mbele, timu nzima ya WCB ukiangalia kila mtu amefollow watu, lakini unapokuja kwenye kundi la King Music unakuta hakuna msanii hata mmoja ambaye ameweza kumfollow, ingawa tunaweza tukasema ni uamuzi wa mtu, lakini kwa Harmonize kufanya hivi ameweka attention kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia yeye mwenyewe kuna kitu ambacho kinaendelea, na tunaweza tukasema kwamba mtu mzima Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akitrend sana kutokana na hii hapa scandal ya yeye kuweza kuondoka pale WCB.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah. Kabisa.
And of course unajua ni kitu gani ambacho unapaswa kufanya. Unaweza ukaendelea kushare na sisi kupitia hapa kwenye platform yetu kubwa ambayo tunakusogezea story kubwa ambazo zimeendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii. Na una maoni gani kutokana na hiki ambacho kimeendelea kuhusiana na mtu mzima Harmonize? Unaweza kuniambia pia kupitia sehemu ya comment, ukacomment neno lako moja tu, unamshauri nini Harmonize aweze kuondoka au abaki pale WCB? Na wengi wamesema kwamba Harmonize akiondoka pale WCB anaweza akapotea kabisa kimuziki, na wengine wanasema kwamba akiondoka pale WCB anaweza akatisha kinomanoma. Bana, mimi sina mengi ya kusema, dondosha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na hapa issue nzima ya Harmonize kuweza kumfollow mtu mzima.